The Corinthians to follow him as he follows Christ. Walimwambia ya kwamba Apostle Paul aliambia the Church of Corinthians wamfuate kama vile yeye anafuata Kristo.
Mm.
Verse 2 inasema, "Keep the ordinances as I delivered them to you." Waweke agano au yale mambo wanafanya kama vile Mungu amewaonyesha. Na nikawa nikiona yale mambo tunaambiwa ya kwamba ni kukunwa, ni wakati wa meza ya Bwana, ni wakati wa praise, ni wakati wa kusifu. Those are the ordinances that God has given to us. Na hapa ikafika verse 23, na Apostle Paul akawaambia watu wa Corinthians, haya mambo ninamwambia, hata yeye aliambiwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tukisoma Matthew 26 inasema from 26, wakati walikuwa wanakula the Last Supper. So hiyo ni Yesu aliambia the apostles direct, lakini hii ya Paul anawapatia onyo.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Na akaambia ya kwamba ninampatia kile na mimi nilipatiwa. Wakati Yesu tulikuwa katika the Last Supper, alichukua mkate akaumega, aka give thanks au akashukuru, na akawaambia, kuleni kwa sababu hii ni mwili wangu.
Mm.
Vile vile akachukua kikombe akaibariki, akawaambia, kunyweni, hii ni damu yangu. Bwana asifiwe. Na hapo chini anaendelea kutuambia ya kwamba tukienda kula na kunywa tujihoji sisi wenyewe, tukiwa na dhambi tutubu. Ni kwa sababu wengine wetu wamelala. That means walikufa ni kwa sababu ya kucheza na mwili wa damu, na mwili wa Kristo. Wengine wanacheza na these ordinances of God. Wengine wanacheza na doctrine ya Mungu. Na ndio tunaambiwa ya kwamba kwa sababu ya kutake kazi ya Mungu lightly, kwa sababu ya kuchukua kazi ya Mungu kama ni mzaha, ndio wengi wamelala. Mwathani agocwo. Na kwa hivyo tuende mbele za Bwana, tujihoji, tumwambie Mungu atusamehe dhambi na makosa yetu. Wakati huu tunaimba wimbo kama watu wa dunia, wakisema hakuna, na sisi tunasema hakuna. Wakisema hakuna pesa, pia sisi tunasema hakuna pesa. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu angetaka tuwe na nia mzuri, nia mpya, mambo mapya ndani yetu, tuone huyo Mungu with work or without, tutakula.